Miongoni mwa habari tulizonazo juma hili ni pamoja na maandalizi ya Njombe Net Event yaanza rasmi. Viongozi Indian Ocean wakutana na wachungaji kuhimiza utendaji kazi kwa fikra chanya. Katika habari za kimataifa, mkutano wa kamati kuu ya ulimwengu kanisa la Adventista wa Sabato wakamilika. Katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Mashiri yazindua albamu mpya. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, karibu sana katika dakika 30 za taarifa ya habari kutoka hapa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Ninaitwa Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media SU. Kanisa la Waadventista wa Sabato Conference ya Nyanda za Juu Kusini imefanya ibada maalumu ya hamasa kwa waumini kuelekea mkutano wa Njombe Net Event unaotarajiwa kufanyika mapema mwaka 2026 huko mkoani Njombe. George Mutarogwa ana taarifa zaidi.
Katika ibada hiyo, mwenyekiti wa Conference ya Nyanda za Juu Kusini, Mchungaji Toto Ndege Bwire Kusaga, ametumia nafasi hiyo kutangaza rasmi mpango huo, huku akitoa hamasa kwa washiriki kujiandaa vyema na mikutano hiyo.
Mwaka wa 2026 mwezi wa 5 tutakuwa na mkutano mkubwa sana kwa ajili ya maandalizi hayo. Sisi leo tumeanza kuhamasisha, kutoa hamasa, kutoa wito, kualika watu ili kusudi wana Njombe waweze kuwa na matayarisho yaliyo bora na ya msingi sana. Na hivyo nipende kutoa wito kwa jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania, kwa sababu 2026 tuko Njombe. Ninawaalika wote popote pale walipo waweze kutoa kwa ajili ya Njombe Net Event. Hebu na wewe kokote kule uliko uwe sehemu ya kufanya Njombe iweze kufikiwa na neno la Mungu.
Naye mkurugenzi wa huduma binafsi na shule ya Sabato, Mchungaji Yared Nkoswe, amesema wazo hilo lilianza kama ndoto mnamo mwaka 2023 na hatimaye limekuwa kubwa na kwamba ni muda muafaka wa washiriki kuanza kuwajulisha watu wengine.
Lilianza kama nuru ndogo mwaka 2023, ikaanza kukua na kupanuka, na leo hii imefika mahali nuru hii ndogo imekuwa pana. Tukio hili lililofanyika hapa leo la kuweka hamasa katika kiwango hiki kikubwa, tunategemea kwamba Mungu ataongoza mkutano huu, utakuwa wa baraka katika dunia nzima. Na zaidi sana tuwe tunaanza sasa kuwaambia marafiki zetu kwamba kutakuwa na mkutano mkubwa katika mkoa wa Njombe, hususan ambayo itarushwa hapa Njombe mjini.
Kwa upande wao, viongozi wa chama cha ATAPE, mwenyekiti taifa ndugu Moses Masyenene na mwenyekiti Nyanda za Juu Kusini ndugu Tito Tweve, wamesema fursa hii ni ya pekee na wameona mwitikio wa wanachama wakijiandaa kufanikisha mpango huo.
Nimeona hamasa ya wanachama kutamani jambo hili, na sisi tunawatia moyo kwamba ushirikiano wa wanachama wetu imekuwa chachu ya mafanikio ya jambo hili, na hivyo tunawaalika makanisa ambayo yanawiwa kwa namna moja ama nyingine, milango bado iko wazi. Mshikamano wetu ndiyo nguvu yetu, sote kwa pamoja tunaweza.
Mimi binafsi kama mwenyekiti nashukuru na niwaombe wanachama wa ATAPE mahali popote wanaponisikiliza, hebu wajipange kushiriki hili tukio kwa udi na uvumba ili kuhakikisha mahubiri yetu yanafanikiwa.
Aidha, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mikutano hiyo Mhandisi Yusufu Bigurube amesema baada ya hamasa hiyo, hatua inayofuata ni kuanza kwa vikao tendaji na ukusanyaji wa fedha za kufanikisha mikutano hiyo.
Tayari tumeshaanza kufanya maandalizi kwa maana sehemu ya mkutano, lakini pia kwa namna ya urushaji wa matangazo yetu kupitia Hope Channel Tanzania. Kwa tunaamini ya kwamba tunakwenda vizuri na tumeshaanza na mipango mbalimbali. Nafikiri kuanzia kesho tutakuwa na kikao cha kamati ya Njombe Net Event pamoja na ATAPE kuona namna gani sasa tutalisukuma jambo hili ili tuweze kutimiza malengo yaliyokuwa yamekusudiwa katika Njombe Net Event.
Mikutano ya Net Event huja kila mwaka na zamu hii sasa ni mkoa wa Njombe, Conference ya Nyanda za Juu Kusini, huku chama cha wanataaluma na wajasiriamali ATAPE kwa kushirikiana na kanisa wakijipanga vema kufanikisha mikutano hii. Nikiripoti kutoka Conference ya Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.
Naam, asante sana George Mutarogwa kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaelekea huko Songea ambapo waumini wa kanisa la Adventista wa Sabato wameshiriki tendo la huruma kwa kuchangia sadaka ya damu kwa jamii ili kuokoa maisha ya wahitaji. Tunarejea kwake George Mutarogwa aliye na taarifa zaidi.
Mchungaji wa mtaa wa Songea Elias Mshahara ameeleza lengo la kuweka huduma hiyo katika mikutano ya makambi kwamba ni moja ya njia ya kuifikia jamii kwa ujumbe wa neno la Mungu.
Tunamshukuru Mungu kwamba watu walikuwa wamejiandaa tangu tulipoacha kambi la mwaka jana. Watu wameendelea kujiandaa na kambi hili la mwaka 2025 na tumekuwa na mwitikio mkubwa wa watu katika makambi haya. Kama kuna jambo ambalo ni la pekee ambalo mwaka huu limekuwa la kihistoria ni pamoja na huduma ya kuchangia damu. Kanisa la Waadventista wa Sabato linahamasisha washiriki wake kuchangia damu salama kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu walioko hospitalini ambao wengi wanapoteza maisha kwa ajili ya ukosefu wa damu. Na katika makambi haya, makambi mengi tumeendelea kutoa tu vitabu mbalimbali kwa kugawa vitabu, lakini mwaka huu tumeleta huduma hii ya kuchangia damu kama sehemu ya utume wa kanisa hili.
Aidha, mratibu wa mpango wa damu salama wa uhamasishaji ndugu Saidi Abdalla pamoja na mratibu wa afya katika kambi la Songea ndugu Steven Mlelwa wamesema jamii ya Waadventista wa Sabato wamekuwa na mchango mkubwa katika uhamasishaji kwa watu kuchangia damu.
Tunashukuru kwa kweli kwa Sabato jinsi gani ambavyo nao tumepata wametusaidia hata sisi kutoa elimu jinsi ya uhamasishaji kwenye swala la uchangiaji wa damu, na jinsi tunavyoendelea leo hii hata inapelekea hamasa hata watu wa nje wanaotazama hili swala nao wanakuwa na ile hamasa ya kuja kuchangia damu kwa hiari kwa ajili ya kuokoa maisha ya ndugu zetu, kwa sababu uhitaji ni mkubwa sana katika hospitali ya mkoa, na sio hospitali ya mkoa peke yake, ni katika hii mkoa wa Ruvuma wote.
Kwa kweli hii inatusogeza, pia inatutambulisha kama sisi kanisa. Jamii inatutambulisha kama kanisa, na jamii inapata uelewa wa neno la Mungu kwa karibu, kwa sababu tunapokuwa tunaleta injili na huduma hii ya uchangiaji, jamii inaona kwamba ni matendo ya huruma ambayo tunawafanyia hawa watu.
Nao baadhi ya waumini walioshiriki katika huduma hiyo wameeleza jinsi tendo hilo linavyoweza kuwa njia bora ya uinjilisti na kuwavuta watu kumjua Yesu.
Najisikia amani sana kuchangia damu, maana ni huduma ya kijamii inaenda kusaidia watu wengine ambao wana uhitaji. Kwa hiyo najisikia amani kutoka moyoni kuchangia damu. Wito wangu kwa washiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato, lakini pia kwa watu wote, tuwe tunachangia damu wanapokuja watu wa huduma za damu, inasaidia wengine na pia sisi tumefanya kazi ya uinjilisti katika ulimwengu huu.
Na kwa tendo hili nililolifanya la kutoa damu najisikia furaha, kwani ni njia mojawapo ya utume wa kazi ya Bwana ambayo alituagiza kwenda ulimwenguni kutangaza jina lake. Kwa hiyo najisikia amani katika kazi ya Bwana. Wito wangu kwa jamii, naomba wanajamii wajitoe katika kutoa damu na katika matendo mema ya huruma.
Huduma hiyo imekuwa na mwitikio mkubwa, kwani zaidi ya watu 100 walijitokeza kushiriki, huku uniti zaidi ya 40 zikipatikana. Nikiripoti kutoka Songea mkoani Ruvuma, mimi ni George Mutarogwa.
Asante sana George Mutarogwa kwa habari hiyo. Na mtazamaji, tafadhali usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Wito umetolewa kwa viongozi wa kanisa kuwa karibu na vijana katika kupanga na kutekeleza mikakati ya kiroho na kiuchumi. Mwanahabari wetu Mngereza Mtambo ana taarifa zaidi.
Akizungumza na Hope Channel Tanzania, Mchungaji Maoto Walumbe amesema makongamano kama haya huchochea ukuaji wa vipaji na huibua karama na kuandaa viongozi wa baadaye wa kanisa.
Kwa hiyo tunapowapa vijana nafasi, wanatumia skills zao, uwezo wao, na wao wanasikizana vizuri wao kwa wao, kwa mujibu wa kundi la saikolojia walilopo. Kwa ni kazi yetu sisi wachungaji, wazee wa kanisa, kutumia sana ili kundi la vijana kukamilisha mipango na mikakati mbalimbali ya kanisa.
Naye Mzee Yoeli Kaniki, mlezi wa vijana katika kanisa hilo, amesisitiza kuwa mafanikio ya kanisa yanategemea nguvu ya vijana, hivyo ni muhimu kuwajengea mazingira bora ya kushiriki kikamilifu katika shughuli za kanisa.
Vijana hapa katika kanisa hili ni vijana ambao wanampenda sana Mungu, wamekuwa wengi wakijitoa kwenye matukio mbalimbali sana ya kikanisa, ikiwa ni sehemu pia ya kufanikisha utume ulimwenguni kote. Vijana ni hazina na mafanikio ya kanisa yanategemeana sana na nguvu za vijana pia. Kijana, fahamu kabisa kwamba una mchango mkubwa katika kazi ya Mungu. Usibaki nyuma, kwa mstari wa mbele katika kuifanya kazi ya Mungu.
Naitwa Mary Wallace, ni mkurugenzi wa idara ya vijana, na tukio hili tulilipa jina ambalo linasema From the Broken to Whole United in Christ, ikiwa inamaanisha kwamba kutoka kuvunjika mpaka kuunganishwa pamoja na Kristo. Umuhimu wa hili tukio ilikuwa ni kwa ajili ya kuwaunganisha vijana tena, kwa sababu vijana wengi wametoka ndani ya kanisa, wameenda wanafanya mambo mengi ya nje, hawaoni umuhimu wa kanisa. Kwa maana hiyo tukaamua kufanya tukio hili. Tunatamani vijana wainuke, kwanza wainuke kiroho, maana tulikuwa tuna masuala ya kiroho. Tunatamani wainuke kiuchumi, tulikuwa tuna masuala ya kiuchumi pamoja na uwekezaji. Lakini tunatamani vijana wainuke pia katika masuala ya kujitoa kwa maana ya vipaji ndani ya kanisa.
Aidha, waseminishaji katika kongamano hilo walieleza maudhui na lengo la semina hizo kwa vijana.
Naitwa Chris Buhatwa. Kuna mambo ambayo kama kijana binti wanahitaji kuyafanyia kazi tangu sasa, kuwa mtu wa kiroho. Changamoto nyingi zinazoonekana leo ni kwamba watu ni kama hawajajiandaa, hawajatengeneza mahusiano ya karibu na Mungu. Na hili ndilo linakuwa tatizo kubwa linalopelekea hata ndoa zinaacha kuwa ndoa bora au zinasababisha faraka nyingi, kwa sababu kuna moja ya vitu vinavyowafanya watu washikamane ni mahusiano yao na Mungu yanaleta utofauti.
Kwa majina naitwa Rehema Josephat Hungu, ni afisa masoko kutoka taasisi ya uwekezaji wa fedha UTT AMIS. Na moja kubwa zaidi tulijifunza kuhusu namna gani ya kuwekeza kama vijana, lakini pia kama kanisa, umuhimu wa kuwekeza katika jamii, lakini pia zaidi kufikia mahitaji ya hapo baadaye ama kesho yetu itakuwaje. Basi UTT AMIS tupo kutoa suluhisho na kufundisha namna gani au mbinu gani nzuri zaidi kwa ajili ya uwekezaji wa kila mtu.
Nao waliohudhuria kongamano hilo wameeleza namna walivyobarikiwa kupitia semina hizo pamoja na nyimbo mbalimbali zilizoimbwa na vikundi vilivyoalikwa.
Jina langu naitwa Elizabeth Yohana Swalo. Uncle Chris akatufundisha kwa nini leo hii kuna migogoro mingi sana katika ndoa. Vijana kuanza kuishi maisha ya mahusiano kabla hawajaingia kwenye ndoa. Lakini pia kwenye nidhamu ya fedha, mkufunzi ametufundisha sana tujitahidi sana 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 kuweka akiba kwa ajili ya maisha yetu ya leo na maisha yetu ya kesho.
Majina yangu ni Erica Eliakim Niko. Well, mimi ni mwimbaji wa kikundi cha The Redeemed Tanzania. Katika wasilisho la mahusiano ambalo tumefundishwa na Mr. Chris, tumejifunza vitu vingi sana, na amesema kwamba ni heri kuvunja uchumba kuliko ndoa. So katika hatua za awali kabisa katika mahusiano yako, unapozigundua dalili hizi, unatakiwa ufumbue macho yako. Na kitu cha kwanza amesema pale unapoona kuna aina yoyote ya unyanyasaji, aidha wa kisaikolojia, aidha wa kimwili au wa namna yoyote, unatakiwa ufungue macho yako. Lakini pia katika wasilisho la uwekezaji kutoka kwa afisa masoko wa UTT AMIS, amejaribu kuonyesha kwamba uwekezaji unatakiwa uanze mapema. Watu wengi tumezoea kuona kwamba watu wanaowekeza huenda ni wale ambao wana pesa nyingi sana au ni watu wazima. Katika kongamano la vijana, Amezungumzia kwamba ni muhimu kuanza kuwekeza, na haya sio kwamba unatakiwa uwe na kiasi kikubwa sana cha pesa, hapana. Amezungumzia, amezisema account mbalimbali ambazo hizo account unaweza ukawa na kianzio cha kima cha chini, kuna vya 50,000, 100,000. So ametuasa sana vijana tujaribu kuanza uwekezaji, ni swala la muhimu sana.
Kiripoti kutoka kanisa la Adventista Sabato Kinyerezi jijini Dar es Salaam, mimi ni Mngereza Mtambo, Hope Channel Tanzania.
Naam, asante sana Mngereza Mtambo kwa habari hiyo, na tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari. Katika msimu huu wa sherehe za makambi, kanisa la Adventista wa Sabato Magole limehitimisha sherehe hizo, huku mhubiri mkuu akiwa ni mwenyekiti wa Conference ya Mashariki Kati mwa Tanzania, Mchungaji Deogratias Bambaganya.
Mtumaini Yesu hata kama. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 58 ni kisa cha Daudi akipigana na Goliati. Sura inaanza kwamba kulikuwa na vita kati ya Wafilisti waliokusanya majeshi yao kwa vita. Walikusanyika katika kimji kimoja kinaitwa Soko, ambao ni mji wa ndani ya nchi ya Yuda.
Ninaitwa Filipo Bundara John Kahema, mchungaji wa mtaa wa Mzinga. Tumejifunza namna hatima yako inavyoweza ikatimia. Hatima yako iko mikononi mwako. Na hivyo katika kujifunza tumemwona Mungu katika masomo yetu, masomo ya uongozi, masomo ya maidara kuhusiana na mtaala mpya wa shule ya Sabato Bobea Andikoni. Tumeona namna ambavyo shule ya Sabato imeleta mitaala mipya. Pamoja na mitaala mipya, bado tumejifunza umuhimu wa wazazi kufundisha watoto wao na wao wenyewe kuwa na somo katika shule ya Sabato. Tumeona katika shule ya Sabato, shule ya Sabato ni taasisi ambayo inaleta watu wengi kwa Yesu. Katika mfumo wa kanisa, shule ya Sabato ndipo watu wanapojifunza kumjua Yesu, kufanya uinjilisti, kufanya utume, na kazi yetu kubwa ni utume.
Kwa majina anaitwa Nyangwe James Wambura, ni mkuu wa kambi la Magore 2025. Tunamshukuru sana Mungu kwa kutuwezesha kufanikisha kambi hili. Tumeweza kuandaa kambi, lakini tunashukuru pia Mungu ameweza kutuongoza na ameweza kutufanikisha kufanikisha hili kambi la mwaka 2025. Ni kambi letu la tatu tangu tumeanza kusimamia kambi kama kanisa la Magore, baada ya kuwa tumetoka katika ule mtaa wa Mzinga na tukajitegemea kama kanisa kuendesha kambi ambalo ni la tatu katika mwaka huu wa 2025. Mafanikio katika kambi letu la Magore, kwa kweli tunamshukuru sana Bwana kwa sababu waumini wa kanisa la Magore wameweza kujitoa, kutoa fedha, kutoa mali zao kwa ajili ya kufanikisha kambi hili.
Asante sana Mbonea Daniel kwa habari hiyo. Na hivi sasa tunaelekea field ya Indian Ocean ambapo mwenyekiti wa field hiyo Mchungaji Kennedy Warumbe amewasihi wachungaji na watendakazi kujenga utamaduni chanya wa kazi ili kuonyesha mfano bora kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Tunarejea kwake Mngereza Mtambo aliye na taarifa zaidi.
Akizungumza kwenye kikao hicho, Mchungaji Warumbe alisema kuwa mafanikio ya utume wa fili hiyo hayatategemea tu mipango iliyoandikwa, bali tabia nzuri na maadili kazini yanayojengwa na watumishi wake kila siku.
Wachungaji wenzangu na wakurugenzi walioko hapa na viongozi ambao Bwana ametujalia kuanzisha field mpya, Bwana ametupatia kitu kigumu sana. Hapa tumeitwa sio tena Pastor Nili, si tena kuchunga. Yaani huu si wito tena ule wa uchungaji ulioitwa wakati ule wa mwanzo. Sasa hivi Bwana anakuita kutengeneza culture ya field.
Aidha, mwazini wa fili hiyo Bi Stella Mahenga amesema kikao hicho kimekuwa fursa muhimu ya kuwakumbusha wachungaji umuhimu wa kuwasilisha taarifa za kazi kwa wakati pamoja na kusimamia kwa uaminifu fedha ya Mungu katika maeneo yao ya utume.
Ufungaji wa taarifa za fedha, kuziweka taarifa vizuri, lakini pia msisitizo katika kuweka mambo yao kwa wakati, ikiwepo kutuma taarifa kwa wakati na kusimamia fedha ya Mungu kikamilifu katika mitaa yao.
Nao wakurugenzi wa field wameeleza mipango mbalimbali ya kimkakati inayoendelea ili kuimarisha huduma ya kiroho na usimamizi bora wa rasilimali.
Jina langu ni Mchungaji Nasibu Maiga James. Kwa sasa ninatumika kama mkurugenzi wa idara ya elimu na afya pamoja na uchapishaji. Tumepata moto wa kuwa na shule, kuanzisha shule ya awali na chekechea na baadaye shule ya sekondari katika eneo letu hili kwa sababu ya fursa ambazo ziko wazi. Kwa sasa kama jimbo hatuna shule yoyote ya kanisa katika maeneo haya, lakini kupitia maoni na mashauri mengi ya wachungaji tuliokuwa nao, imeonekana ni dhahiri ya kwamba tunapaswa kuwa na shule yetu ya jimbo itakayomilikiwa na kanisa letu katika eneo letu hili.
Na taarifa yake Mgereza Mtambo inatupeleka kwa mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za kimataifa pamoja na habari za muziki na maburudisho. Ninaitwa Spora Mseli Molontalima, tafadhali endelea kubaki pamoja nasi. Naam, tumerejea mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Maandalizi ya Njombe Net Event yaanza rasmi. Viongozi Indian Ocean wakutana na wachungaji kuhimiza utendaji kazi kwa fikra chanya. Katika habari za kimataifa, mkutano wa kamati kuu ya ulimwengu kanisa la Adventista wa Sabato wakamilika. Katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Mashiri yazindua albamu mpya. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na asante sana mtazamaji kwa kuendelea kwa sehemu ya kuitazama Mbiu ya Kusini. Na hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Baada ya siku kadhaa za kiutawala, maombi ya pamoja na ushirika wa waumini kutoka pande zote za dunia, mkutano mkuu wa 62 wa kanisa la Adventista wa Sabato umehitimishwa, huku wajumbe wakiahidi kuendeleza kazi ya Mungu kwa bidii. Tupate taarifa zaidi.
Mkutano mkuu wa 62 wa Kanisa la Waadventista wa Sabato Ulimwenguni umeendelea na vikao vyake ambapo pamoja na kufanya uchaguzi wa viongozi wa ngazi za juu za kanisa hilo, kumefanyika pia maboresho ya katiba na mijadala ya kurekebisha vipengele kadhaa katika mwongozo wa kanisa. Moja ya marekebisho yaliyofanyika ni katika kifungu cha 5 ibara ya 13 kipengele A cha katiba ya mkutano mkuu wa Kanisa la Waadventista wa Sabato Ulimwenguni. Kabla ya marekebisho, kipengele hiki kilisema kuwa tarehe ya mwisho ya divisheni kuwasilisha namba ya washiriki kwa ajili ya mkutano mkuu ni Disemba 31 ya miaka miwili kabla ya mkutano, na marekebisho haya yameweka ukomo huo kuwa miaka mitatu kabla ya mkutano mkuu. Marekebisho hayo yamepitishwa kwa kura nyingi za ndio zilizopigwa na wajumbe kuinua kadi zao za kura.
All in favor and in support of the motion, please indicate that by raising your cards. Thank you. Opposed by that same sign. Thank you very much. The motion carries.
Akiwasilisha hoja hiyo, naibu katibu mkuu wa Kanisa la Waadventista wa Sabato Ulimwenguni, Mchungaji Hensley Morven, amesema Mabadiliko ya kipengele hicho yanakuja ili kutoa muda wa kutosha kufanya maandalizi ya mkutano mkuu, hasa ikizingatiwa kuwa kuna nchi zinalazimika kuchukua muda mrefu kupata visa ya Marekani. Mchungaji Hensley amehakikisha kuwa mabadiliko haya hayataathiri idadi ya washiriki wa mkutano mkuu. Kabla ya kupiga kura, baadhi ya wajumbe waliweka mapendekezo ya kufanya mkutano mkuu unaofuata katika bara lingine likiwemo bara la Afrika, hoja ambayo hata hivyo haikujadiliwa. Kwa upande wa uchaguzi wa viongozi, maofisa wa kanisa na wasaidizi wao wamechaguliwa kama ifuatavyo. Maofisa wawili wa kanisa hilo kwa ngazi ya konferensi kuu ambao ni katibu mkuu na mhazini mkuu wamechaguliwa na watafanya kazi pamoja na mwenyekiti wa konferensi kuu Mchungaji Erton Kohler aliyechaguliwa juzi. Mchungaji Erton Kohler amechaguliwa kwa kura 1721 kati ya kura 1909 zilizopigwa na wajumbe wa mkutano mkuu, na kabla ya kuchaguliwa, Mchungaji Erton Kohler alikuwa katibu mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Taarifa namba 7 ya kamati ya uchaguzi katika mkutano huo imechagua wenyeviti 13 wa divisheni za kanisa la Waadventista wa Sabato duniani, ikiwemo divisheni ya Mashariki Kati mwa Afrika ECD, ambapo mchungaji na Daktari Blasius Ruguri amechaguliwa kuiongoza divisheni hiyo kwa kipindi kingine cha miaka 5. Viongozi hawa wa divisheni wamechaguliwa kwa kura za ndio 1720 kati ya kura 1833 zilizopigwa. Pia maofisa wengine wawili kwa kila divisheni, yaani katibu mkuu na mhazini mkuu, wamechaguliwa baada ya kuwasilishwa kwa ripoti ya 8 ya kamati ya uchaguzi.
Naam, ni wakati wa kutazama habari za muziki na maburudisho. Juma hili tunakutana na waimbaji wa kwaya ya Mashiri kutoka huko jijini Mwanza. Hao wametoa albamu mpya ya nyimbo za Santuri Mwonekano iitwayo Kinubi. Na hivyo nikualike tupate wasaa mzuri wa kuwasikiliza.
Kwaya Mashiri na walimu wanne. Mimi ni moja ya walimu ambao tunaiwezesha kwaya hii kufanya kazi yake katika kipindi hiki na katika mwaka huu. Kwaya Mashiri imeanza huduma zake au imeanzishwa kama kundi mwaka 1999. Kwaya hii ilianzishwa kama kundi na ilikuwa na waimbaji wanane tu, wanane. Na namshukuru Mungu kwamba nilikuwa mmojawapo wa walimu ambao tulianzisha kwaya hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwaya hii imekuwa ikienda maeneo mbalimbali kwa ajili ya huduma mahospitalini. Nakumbuka tulipokuwa Geita pia tulipata nafasi ya kuingia katika hospitali na kutoa misaada mbalimbali. Lakini pia kwaya hii imekuwa ikialika watoto wenye mahitaji maalum.
Mimi kwa kweli hapa nilipo ninafurahishwa sana na uimbaji, kwa sababu tangu nilivyoanza kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji ninafurahi, nina afya njema, na hata ukiniona hata kwa umri wangu unaweza ukadhani labda mimi ni umri wangu ni mdogo, lakini mimi hapa nilipo mimi ni bibi wa wajukuu wawili. Ni furaha sana kwa sababu ninamtumikia Mungu. Mungu anazidi kunitia nguvu, na ndio maana unaniona kwa umri kama huu.
Yesu, sifa kwake kila moja akitwa.
Naam, hongereni sana waimbaji wa kwaya ya Mashiri kwa kazi hizo nzuri, lakini pia kujitoa kwa muda wenu mwingi kuifanya kazi ya Mungu kupitia uimbaji. Na mtazamaji waweza kufuatilia nyimbo zao kwa wingi zaidi kupitia mtandao wa YouTube, lakini pia kutazama wimbo huu ambao ndio umebeba album unaoitwa Kinubi. Na hivyo mpaka hapa mtazamaji, hatuna la ziada. Nikushukuru sana kwa kusafiri pamoja nami, na kwa niaba ya wenzangu wote walioshirikiana nami katika maandalizi ya taarifa hizi, ninaitwa Spora Mseli Molontalima, ninakutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania, na uwe na usiku mwema.